Watoto wenzetu,
Children,
asante kwa kuwa pamoja nasi
thank you for being with us
tangu mwanzo wa kipindi hiki cha siku ya leo.
from the start till the ending.
Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi.
We beg for you to be with us.
Asanteni.
Thank you.
Nawakaribisha kwaya watoto kwa ajili ya wimbo.
We invite the children choir for singing.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
I'm happy to be with you this day.
Nina furaha kuwa nanyi siku hii ya leo.
God calls me through the Bible.
Mungu ananiita kupitia Biblia.
Our key verse of today comes from the book of Psalms 119, verse 105.
Fungu kuu letu la leo inatoka katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105.
And it says, "Your word is a lamp to my feet and a light for my path."
Na inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Can I ask you a question?
Ninaweza kuwauliza swali.
Do you have a favorite Bible story?
Je, una hadithi yako ya Biblia pendwa?
And what is it about?
Na inazungumzia nini?
For my side,
Kwa upande wangu,
I have my favorite Bible story.
nina hadithi yangu ya Biblia ninayoipenda
And it is all about David.
na inamuhusu Daudi.
And now let's have a reflection.
Njooni tujipatie somo.
The Bible is God's special book.
Biblia ni kitabu pekee cha Mungu.
When we read or hear Bible stories,
Tunaposoma au kusikia hadithi za Biblia,
God is speaking to us.
Mungu anazungumza nasi.
The Bible also teaches us
Biblia nayo inatufundisha
to love, forgive, and obey God.
Kupenda, kusamehe na kumtii Mungu.
Even when we are sad or confused,
Hata kama tukiwa na huzuni au kuchanganyikiwa,
the Bible helps us to know what to do.
Biblia inaweza kutusaidia kujua nini cha kufanya.
God calls us through His Word
Mungu anatuita kupitia neno lake
because He wants to guide us every day.
kwa sababu anataka kutuongoza sisi kila siku.
Now let's have reflection questions.
Njooni tujipatie maswali kutoka kwenye somo.
What do you learn from Bible stories?
Unajifunza nini kwenye hadithi za Biblia?
For my side, I have learned to love, obey, and forgiving.
Kwa upande wangu nimejifunza kupenda, kusamehe na kumheshimu Mungu.
Another question.
Swali jingine.
How can the Bible help you to make good choices?
Je, Biblia inawezaje kukusaidia kufanya maamuzi sahihi?
For my side, it helps me to know what to do.
Kwa upande wangu inafanya kujua nini cha kufanya.
The third question.
Swali la tatu.
When do you listen for Bible stories?
Ni muda gani unaweza kusikiliza hadithi za Biblia?
For my side, when I'm in church, when I'm in school, and at home also.
Kwa upande wangu, nikiwa kanisani, shuleni na hata nyumbani.
Now, can I give you an activity?
Unaweza kufuatia kazi.
You can draw your favorite Bible story.
Unaweza kuchora hadithi yako ya Biblia unayoipenda.
Also, if you can, you can write one word you learn from that Bible story.
Pia kama unaweza ukaandika neno moja kwenye hiyo hadithi ya Biblia.
Amen.
Amen.
Sasa tunaingia katika kipindi cha maombi.
Now we're entering the time of prayers.
Namkaribisha kwa ajili aliyejiandaa kwa ombi.
We are inviting the person who was ready to pray.
Mungu, bariki watoto ambao wanaishi katika maisha magumu na ambao wanaishi magerezani, uwabariki, uwe pamoja nao. Mungu, bariki watoto ambao nchi zao zina vita, uwabariki, waepushe na kila kitu chenye hatari. Mungu, tunaomba haya machache katika jina la Yesu, amina.
Let's pray. Dear God, we are thankful that now as I'm going to pray, guide us, help those children who are in need, help them to be like us, help them to not live in hard life. In Jesus' name I pray, amen.
Watoto wenzetu,
Children,
asante kwa kuwa pamoja nasi
thank you for being with us
tangu mwanzo wa kipindi hiki cha siku ya leo.
from the start till the ending.
Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi.
We beg for you to be with us.
Asanteni.
Thank you.
Watoto wenzangu, wazazi, walezi, Jumamosi hii ya tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2026 tutakwenda kuwaona wagonjwa, kuwaona yatima, wasio na makazi, wafungwa, wagonjwa na walemavu wa viungo. Jiandae kwa sadaka yako.